Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC, Jaji Damian Lubuva amekemea na kupiga marufuku viongozi wa vyama vya siasa wanaozidisha muda wa kufanya kampeni ndani ya nyumba za ibada kwa muda, kwa madai kuwa kwa kufanya hivyo kuna kiuka kanuni za uchaguzi wa nchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Jaji Lubuva ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya viongozi wa kisiasa watakaokaidi sheria hizo za uchaguzi. Katika mkutano wa kuzikutanisha tume za taifa za uchaguzi kwa Afrika Mashariki uliolenga kubadilishana uzoefu, viongozi hao walijadili namna bora ya kuendesha uchaguzi ulio bora na wa kuaminika kwa wapiga kura na walinda amani.
Wanaoongelea juu ya wizi wa kura ni wale ambao wanajenga mazingira baadaye waje walalamiki. Kura zinaibiwa wapi? Zinahesabiwa kwenye kituo ambako wapo mawakala, na kutoka pale ndio tunaenda mbele. Sasa kura zinaibiwa wapi? Kwa hiyo nilisema tu kwamba wananchi wasipotoshwe. Hakuna njia nyingine. Uchaguzi tu utaamuliwa na kura halali, ndio atakayeshinda ndivyo atakavyoamuliwa, ndivyo nilivyowaambia. Kwa hivyo wakae tayari kwa uchaguzi tarehe 25.
Jaji Lubuva amesema maandalizi ya uchaguzi mkuu katika hatua za mwisho kukamilika kwa taratibu za upigaji kura na kuwataka viongozi wa siasa kuacha kuwapotosha wananchi kuhusu uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25.
Baadhi ya vyama wamekuwa wakikiuka, kwa mfano wanazidisha muda. Kuna wengine ambao ni kinyume na maadili haya, wanatumia maeneo ya kanisani au misikitini kufanya kampeni. Hiyo tumeikemea sana, na chini ya kanuni hizo wakiendelea tunaweza kuwashughulikia kama kanuni zinavyotaka. Kuna kamati maalumu, na wengine tunaweza tukafika mahali kwamba wakirudia, tunaweza tufika mahali baada ya kushughulikiwa wakakatazwa wasifanye kampeni.
Uchaguzi si jambo la kuachiwa tume peke yake. Uchaguzi ni kitu muhimu katika jamii, na wagombea uchaguzi, vyama ambao wanapigia debe watetezi ama wanaotaka kuchaguliwa, ni kwamba wana jukumu muhimu la kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanywa kwa njia ya amani.
Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.